A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wasikilizaji na watazamaji wetu wa kipindi cha Kliniki Nyumbani Kwako, muda na wakati kama huu tunakutana tena hapa ili kuelimishana mambo mbalimbali yanayohusiana na changamoto zinazotuzunguka katika maisha yetu ya kila siku. Walillahi alhamdu, kama ilivyo ada na desturi, tumekutana tena ili leo kuweza kupata elimu nyingine inayotokana na changamoto za maradhi yasiyokuwa ya kibiolojia, shida na matatizo yanayomkabili mwanadamu katika maisha yake. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu, kama ndiyo kwanza unafungua redio yako, unaowasikia hewani sasa ni taasisi yako pendwa, taasisi ya Islah Islamic Dua Center, kituo ambacho kinajishughulisha na huduma za matibabu ya tiba asilia, visomo vya dua, visomo vya ruqya, tiba mbadala pamoja na tiba za kisunna. Taasisi hii makao makuu yake yako katika jiji la Dar es Salaam, eneo la Ilala Bungoni, barabara ya Sharifu Shamba, nyumba nambari 3. Lakini pia tuna ofisi katika jiji la Mbeya, eneo la Mbeya mjini, eneo la Mbeya mjini ambako nako pia tumekuwa na kituo, tumekuwa na ofisi hapo. Eneo la ofisi ni Mwambene, barabara ya Mwambene, katika kituo cha Pipeline au kituo cha bajaji maarufu sana kama kinajulikana, kituo cha car wash ama Pipeline. Hayo ndiyo eneo au maeneo ambayo tumekuwa tukipatikana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wetu, karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha Kliniki Nyumbani Kwako, kipindi ambacho kinaletwa kwenu na taasisi ya Islah Islamic Foundation, ambao hawa ni wamiliki wa vituo vya dua vya Islah Islamic Dua Center. Moja kati ya vituo vyetu vinapatikana Dar es Salaam, lakini pia tumekuwa na kituo katika jiji la Mbeya. Dar es Salaam tunapatikana eneo la Ilala Bungoni, barabara ya Sharifu Shamba, nyumba nambari 3. Lakini kwa upande wa Mbeya tunapatikana eneo la Mwambene Pipeline, maarufu kituo cha stendi ya bajaji inayojulikana kama kituo au stendi ya car wash. Na kituo cha Islah Islamic Dua Center ni moja kati ya vituo vinavyojishughulisha na huduma au shughuli za kimatibabu. Tunatoa huduma ya tiba asili, visomo vya dua, visomo vya ruqya, tiba mubadala pamoja na tiba za kisunna biidhnillahi taala, ndiyo huduma ambazo tumekuwa tukizitoa. Ofisi zetu mara zote zimekuwa wazi kuanzia majira ya saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 7 za mchana, amini saa 12 za jioni, ambako katika vituo hivi tumekuwa tukitoa huduma mbalimbali ili kumsaidia mwanadamu. Na katika jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, vituo vyetu tumekuwa tukishughulika na aina mbili kuu za maradhi kuyatibu kwa taratibu hizo nne tulizozizungumza. Aina ya kwanza ni magonjwa ya kibaiolojia ambayo kitaalamu yanajulikana kama lilaada. Magonjwa ya kibaiolojia ni magonjwa ya kisayansi ambayo tumekuwa tukihudumia na kushughulika nayo. Haya ndiyo yale magonjwa ambayo watu wengi wamekuwa wakiyatafutia ufumbuzi katika hospitali za namna mbalimbali kwa kutumia vipimo vya kisasa kama vile ultrasound, echo, MRI na maaina nyingine za vipimo ambazo mwanadamu amekuwa akizitumia ili kujaribu kutatua au kutafuta changamoto ya tatizo linalomsumbua, na hatimaye madaktari baada ya kugundua huwa wanampa treatment, dawa maalum za kutatua tatizo hilo, na Mwenyezi Mungu huwa analeta shifaa. Sasa kituo chetu cha Islah Islamic Dua Center, moja ya sifa yake ni kuwa na uwezo wa kukufanyia uchunguzi, vipimo vya kisasa kuchunguza mwili wako, yani full body check up, mwili wako wote kuufanyia uchunguzi kuanzia kichwa, nywele, ngozi, mfumo wa uzazi, matatizo ya figo, moyo, shida za mifupa, matatizo ya uzazi, matatizo ya aina mbalimbali, damu na kadhalika, ambayo mwanadamu yamekuwa akimsumbua. Katika kituo chetu cha Islah Islamic Dua Center tunaweza kukufanyia uchunguzi maradhi haya na hatimaye tukajua nini shida inayokusumbua. Na kubwa zaidi, taasisi hii tuna uwezo wa utafiti wa mimea tiba ambayo ina uwezo mkubwa wa kutatua changamoto za maisha yako kwa magonjwa yoyote, hata yale yasiyokuwa na dawa katika hospitali za kisasa. Kwa mfano, magonjwa kama presha, magonjwa haya mara nyingi unapokwenda kwenye hospitali za kisasa unahitaji kutumia dawa mpaka kufa. Magonjwa kama kisukari, magonjwa haya unapokwenda kwenye hospitali za kisasa unahitaji kutumia dawa mpaka kufa, na mengine mengi ambayo msikilizaji wangu unayatambua na kuyafahamu. Yote haya katika taasisi yetu tunaweza kuyapatia ufumbuzi, kwa sababu tiba asili ina uwezo wa kutoa aina mbalimbali za matibabu ya magonjwa hata yale yaliyoshindikana kwa tiba za kisasa, kwa huruma na msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo magonjwa haya ya kibaiolojia katika taasisi yetu tumekuwa tukiyahudumia, tumekuwa tukiyatolea ufumbuzi na kuyatibu na hatimaye tatizo kuisha kabisa. Ikiwa unatamani na ungependa kuungana nasi kwa maana ya kupata matibabu au kuweza kutambua utaratibu zaidi wa kupata matibabu kwetu, basi ni vema ukachukua mawasiliano yetu ili kutupigia simu na kupata maelekezo ya kina juu ya huduma tunazozitoa na namna tunavyoweza kukusaidia kutatua changamoto zinazokuzunguka. Namba zetu za simu za mawasiliano ni 07 47 800 700. Namba nyingine ni 07 48 800 400. Namba yetu nyingine ni 07 10 400 200. Namba yetu ya mwisho ni 07 64 11 16 16. Ukipiga namba hizi unaweza kupata mawasiliano ya moja kwa moja kutoka taasisi ya Islah Islamic Foundation. Wahudumu wetu watakupokelea, watakusikiliza, watakupa ushirikiano na hatimaye watakuelekeza namna unavyoweza kufika katika vituo vyetu kwa lengo la kupata huduma. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, baada ya kuyatambua kwa ufupi huduma ya magonjwa ya kibaiolojia na namna tunavyoweza kutatua changamoto za magonjwa ya kibaiolojia, sasa ni vema ukafahamu magonjwa yasiyokuwa ya kibaiolojia. Magonjwa yasiyokuwa ya kibaiolojia ndiyo magonjwa ya namna gani? Magonjwa yasiyokuwa ya kibaiolojia ni yale magonjwa yanayosababishwa na moja kati ya malighafi tatu zinazoweza kumwingia mwanadamu au kupigwa nazo mwanadamu katika maisha yake. Kwanza ni malighafi zinazotokana na masheitani wa kijini. Yaani mwanadamu anaweza kukumbwa na pepo mchafu ama jini, au anaweza kupachikwa chipu ya kichawi ya masheitani katika mwili wake, au anaweza kutiwa maradhi, au anaweza kutiwa chipu inayomwezesha shetani kuukontrol mwili wa mwanadamu. Ikumbukwe kwamba sheitani wa kijini ana uwezo wa kuiondoa nafsi yako ndani ya mwili wako akaiweka pembeni, kisha yeye akaingiza chipu Ya kichawi katika mwili wako, alafu hiyo ikawa kama kodi au chipu ya laini ya simu inavyotumbukizwa katika handset ya simu, na baadaye ukiwasha simu hii itaapia mtandao wa aina ya simu ulioweka katika handset yako au katika ile simu yako. Kwa hiyo shetani anapotaka kuutumia mwili wa mwanadamu anaingiza chipu ya kichawi katika mwili. Hii chipu ndiyo inamuwezesha shetani kuumiliki mwili wako kwa kutumia mikono yako, mdomo wako, kila kitu chako na kufanya maamuzi anayoyataka yeye, lakini kwa kutumia mwili wako. Ndiyo maana mwanadamu anaweza kupagawa mapepo, akapiga makelele, akatukana, akafanya vitu kadha wa kadha, na wakati mwingine mwanadamu akajikuta ameingia katika matatizo na hajui nini hasa kilichompelekea kuyapata yote anayoyapata katika maisha yake. Lakini kimsingi shetani ana uwezo mkubwa wa kuutumia mwili wa mwanadamu na kuufanyisha kazi anazozitaka yeye. Lakini jambo la pili, ukiachilia mbali hilo ambalo katika misingi ya magonjwa yasiyokuwa ya kibiolojia yanaweza kujitokeza, ni utaratibu wa sihiri ama uchawi unaoweza kumpata mwanadamu kwa kurogwa ima na mashaitani wa kijini au kwa kurogwa na wanadamu kwa lengo la kuharibu maisha yako, ili katika maisha yako baadhi ya mambo yasikuendee vizuri. Kama ilivyo ada na desturi ya haya magonjwa yanayosababishwa na sheitani na namna anavyoweza sheitani kuutumikisha mwili wako na kuleta madhara makubwa katika mwili wako, vivyo hivyo sihiri ama uchawi unapoingia katika mwili wako, na wenyewe unaweza kuleta madhara makubwa, na unaweza kuleta madhara ya kiafya, unaweza kuleta madhara ya kimahusiano, unaweza kuleta madhara ya aina kadha wa kadha. Jambo la tatu ambalo linaleta magonjwa yasiyokuwa ya kibiolojia ambayo mukhalifati lilada, ambayo haya nayo ni moja kati ya yale matatizo yanayoweza kumkumba mwanadamu, ni pamoja na tatizo la hasadi. Hasadi ni ile hali ya binadamu kuchukia neema ya mtu na kuifanyia hasadi au kuifanyia mambo ya kishirikina ili ile neema ya mtu imtoke. Inaweza kuwa ndoa, inaweza kuwa biashara, inaweza kuwa kadha wa kadha, vinaweza kuharibika kwa sababu tu mwanadamu ametia hasadi. Kimsingi hasadi, uchawi na majini kwa pamoja, ikiwa vitatumbukizwa kwa mwanadamu, maradhi au aina ya matokeo anayoyapata kimadhara, mfano wake ni mtu aliyepatwa na tatizo ima la typhoid, malaria ama UTI. Hebu angalia matatu haya. Mtu akiumwa malaria, UTI au typhoid, dalili zake huwa zinafanana. Yaani dalili za mgonjwa wa UTI, dalili za mgonjwa wa typhoid na dalili za mgonjwa wa malaria kwa kawaida huwa zinafanana. Na inaweza kuwa kuumwa kichwa, kutapika, kichefuchefu, kupoteza hamu ya kula, kupanda joto la homa, kusikia vibaya na kadhalika. Dalili hizi utazipata kwenye tatizo la dalili hizi nilizozitaja unaweza kuzipata kwenye malaria, dalili hizi nilizozitaja unaweza kuzipata kwenye UTI, dalili hizi nilizozitaja unaweza kuzipata kwenye typhoid. Vivyo hivyo na mtu aliyepatwa na uchawi, hasadi au majini wachafu, dalili zake zinafanana, isipokuwa kinachotofautiana kama ilivyo kwenye malaria, typhoid na UTI, aina zake za dawa zinatofautiana. Ndivyo hivyo hivyo aina za matibabu ya magonjwa yasiyokuwa ya kibiolojia, kwa maana ya uchawi, kwa maana ya hasadi, au majini wachafu, na zenyewe zinatofautiana. Na kutokana na watabibu wengi kutokuwa na elimu ya kutosha ya kupambanua aina hizi tatu za magonjwa na sababu za matatizo haya ya aina tatu, kwa maana ya hasadi, uchawi au tatizo la majini, ndiyo maana baadhi ya watu wanashindwa kutoa tiba halisi na stahiki kwa kutatua changamoto za mtu, kwa sababu anakuwa hajui. Anaweza kuleta dawa za majini, kumbe shida ni uchawi. Anaweza kuleta dawa za uchawi, kumbe shida ni majini. Na baya zaidi, maradhi ya hasadi yana dawa tofauti na fomula tofauti ya kutibu katika maisha yako. Taasisi yetu ya Islah Islamic Dua Center tuna madaktari wenye uelevu, tuna mashehe waliobobea katika kutoa huduma za kutatua changamoto za maradhi zinazokuzunguka yasiyokuwa ya kibiolojia. Iwe umesumbuliwa na tatizo la uchawi, iwe umesumbuliwa na tatizo la hasadi, iwe umesumbuliwa na tatizo la majini wachafu, zote hizi tunatoa huduma tena ya uhakika na utaifurahia. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu wa kipindi cha Kliniki Nyumbani Kwako, ikiwa unataka mawasiliano au unataka kufika ofisini kwetu, ni rahisi sana. Ofisi zetu za makao makuu zinapatikana Dar es Salaam, tunapatikana Ilala Bungoni, barabara ya Sharifu Shamba, nyumba nambari 3. Hapa tunatoa huduma kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 12 za jioni, siku 7 za wiki, masaa 10 takribani katika siku zote za wiki. Lakini pia ukiachilia mbali kituo chetu kinachopatikana Ilala Bungoni, pia tuna kituo cha pili kinapatikana Mbeya mjini. Kituo cha pili cha tiba cha Islah Islamic Dua Center tunapatikana eneo la Mbeya mjini. Mbeya mjini tunapatikana Mwambene, barabara ama njia ya Pipeline. Tunapatikana Mwambene Pipeline, hapa maarufu sana stendi ya bajaji inayojulikana kama kituo cha car wash. Ukifika hapa utakuwa umepata huduma zetu. Kwa hiyo kwa ndugu zetu mliopo Mbeya, mmesogezewa huduma karibu. Tunapatikana car wash, barabara eneo la Mwambene Pipeline, stendi ya bajaji inayotambulika kama kituo cha car wash. Ukifika pale utakuwa umefika kituoni kwetu. Ikiwa maelezo haya yanakupa mkanganyiko na pengine hujaelewa sawa sawa, unahitaji mawasiliano ili kufika kituoni kwetu, basi unaweza kuwasiliana nasi kwa kutupigia kwa namba zifuatazo. Tupigie kwa namba 0 7 47 800 700. Namba yetu ya pili ni 07 48 800 400. Namba yetu ya tatu ni 07 10 400 200. Na namba yetu ya mwisho ni 07 64 11 16 16. Ukipiga namba hizi moja kwa moja zitakupa maelekezo namna utakavyofika kwenye ofisi zetu na kupata huduma zetu biidhnillahi karim. Lakini kubwa ninalolikumbusha baada ya maelezo haya, sasa naomba nikueleze ni nini hasa tunaweza au ndio lengo kuu lililonifanya leo nije hapa studio na niweze kukuletea taarifa hii maalum, taarifa hii muhimu, taarifa hii mujarabu sana, taarifa hii muadabu sana. Natumai hivi sasa uko pembeni mwa redio yako Umeyapa usikivu masikio yako, umeutuliza moyo wako, na pengine umeshamualifu mwingine kwamba muda huu sasa ndio muda wa kusikiliza taarifa za msingi na muhimu kutoka taasisi ya Islaah Islamic Dua Center ambazo zinaletwa kwa faida ya jamii bila ya gharama yoyote, wakati mwingine kwa msaada na huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa kipindi cha Kliniki Nyumbani Kwako, leo nakuletea taarifa ya uwepo wa dua maalum, dua ya Fathul Jasadi, dua ya kufungua mwili. Hii ni moja kati ya dua ambazo zimetoholewa au kuchukuliwa kutokana na mafundisho ya kitabu kitakatifu cha Qur'ani. Dua hii imetengenezwa na wanachuoni wa tiba, dua yenye kurasa 21 zikiwa zimepangiliwa vizuri kwa njia na taratibu nzuri ya kumbembeleza na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kuhakikisha kwamba watu wanaosibiwa na vifungo vya namna mbalimbali wanapata nafuu, wanapona kabisa na wanarudi katika hali zao za kawaida. Wanachuoni wametuandalia na kututengenezea dua inaitwa Fathul Jasadi. Neno Fathul Jasadi ni nickname ama lakabu ambayo inatumika kwa lugha ya Kiarabu. Kwa Kiswahili neno hili tafsiri yake ni dua ya kufungua kiwiliwili. Ni dua ya kufungua kiwiliwili au ni dua ya kufungua mwili. Kwa nini dua hii imeitwa dua ya kufungua kiwiliwili au dua ya kufungua mwili? Dua hii kazi yake ni kufungua mambo yote yaliyofungwa katika mwili wa mwanadamu bila ya kujali mfungaji ametumia aina gani ya kifungo katika kumfunga mtu husika. Inawezekana umefungwa katika mlango wa ndoa, inawezekana umefungwa katika mlango wa mahusiano, inawezekana umefungwa katika mlango wa uchumi, inawezekana umefungwa katika mlango wa kazi, inawezekana umefungwa katika mlango wa biashara, inawezekana umefungwa katika mlango wa ahadi, inawezekana umefungwa katika mlango wa maradhi. Chochote katika haya matatu kama katika maisha yako kimefungwa, ima na sheitani wa kijini, au kimefungwa na mchawi, au kimefungwa na hasadi, mtu aliyekuhusudu. Dua ya Fathul Jasadi imefanyiwa utafiti na pamoja na majaribio na imeonyesha uwezo mkubwa wa kufungua matatizo yako na kuthibitisha kukurejesha katika hali ambayo hukuwa nayo mwanzoni. Hii ndiyo siri kubwa iliyofanywa na watafiti katika kuiandaa dua ya Fathul Jasadi, dua yenye kurasa 21, dua maalum kabisa ya kuondoa shida zote zinazomzunguka mwanadamu, hata kama ni kutafuta kazi au jambo lolote katika maisha yako. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi cha Kliniki Nyumbani Kwako, tunapozungumzia madhara ya vifungo katika mwili wa mwanadamu ni mengi na hatuwezi kuyaeleza moja moja kutokana na muda na kuyaeleza kwa umoja wake na kwa wingi wake kutokana na muda, lakini ninachoweza kukieleza, ziko hali kadhaa, dalili kadhaa na vitu kadhaa vinaweza kukuthibitishia kwamba wewe una vifungo katika mwili wako vinavyosababishwa na nguvu za giza zinazokuzunguka katika maisha yako. Kwa mfano, mtu ambaye amefungwa katika mwili wake akapata maradhi, basi huwa anakuwa na tatizo la afya. Anakuwa na tatizo la afya. Na hapa anaweza kujikuta anapata tatizo la kuumwa maradhi bila ya kukubali dawa, au anaweza kupata magonjwa ambayo hayatakubali dawa. Yani Unaweza kupata maradhi hayatakubali dawa. Ukienda kutumia dawa ile ile ambayo wenzako inawaponyesha ugonjwa ule ule, basi wewe maradhi hayo hayatapungua wala dawa hiyo haitafaa kitu. Ukiona unapata maradhi na hayakubali dawa bila ya sababu yoyote, wewe yawezekana una nguvu za giza. Na hii ni vizuri kuitambua mapema, kwa sababu ni moja kati ya vitu vyenye madhara makubwa, kwa sababu matokeo ya magonjwa yasiyopokea wala kukubali dawa huwa yanakuwa na matokeo ya kupoteza maisha au kupoteza viungo au kuharibika kwa afya yako. Jambo la pili, mtu anapokuwa ameguswa na nguvu za giza zinazotokana na hasadi, uchawi ama zinazosababishwa na tatizo la majini wachafu, ni kupata magonjwa yanayobadilika badilika. Yaani inaweza kuwa ugonjwa sasa sio tu haukubali dawa, ila leo ukiumwa hiki ukapata dawa, kikipona hicho, basi baada ya siku mbili unaanza maradhi mengine mapya na unaanza kuumwa upya. Ukiona una tabia ya kupata maradhi, likipona hili linakuja hili, ukipatia dawa hili linakuja jingine, wewe inawezekana una nguvu za vifungo vya giza vinavyosababishwa na hasadi, uchawi au majini wachafu. Dalili ya nne ya kuthibitisha una tatizo hilo au kinachoweza kujitokeza kwa mtu mwenye tatizo hilo ni swala zima la ndoa. Kuna baadhi ya watu wana shida katika mahusiano na ndoa. Unapopigwa moja kati ya nguvu za giza za yale mambo matatu, inaweza kuathiri mlango wako wa mahusiano. Yaani wewe ukajikuta huwezi kudumu katika mahusiano. Kama ni binti, ukawa unabadili mabwana kila kukicha. Na baadhi yenu unaweza kuona mfano huu kama nimekuzungumza. Yaani unajaribu kuona mahusiano uliyokuwa nayo kwa muda wote na namna yalivyovunjika, na hakuna mahusiano yaliyoleta matokeo ya ndoa. Na kama ilitokea mahusiano hayo yalitokeza yakasababisha ndoa, basi ndoa hiyo haikudumu. Baada ya muda mfupi ndoa hiyo imevunjika. Nini kimesababisha kuvunja ndoa yako? Nini kinasababisha mahusiano yako kuto kudumu? Hiyo inaweza kuwa ni nguvu za giza zinazosababishwa na uchawi, hasadi au vifungo vya majini wachafu. Sasa unapoona kwamba una tatizo hili, hudumu katika mahusiano, ndoa zinavunjika vunjika, wewe uwe binti au uwe mvulana, uwe baba au uwe mama, wewe unaweza kuwa na nguvu za giza, unahitaji msaada. Na ikikupendeza, taasisi ya Islaah Islamic Foundation tuna huduma ya uhakika ya kuchunguza sababu ya tatizo, kutatua tatizo na kumaliza tatizo lako kabisa. Na ikiwa itakupendeza na unataka kupata mawasiliano yetu ili uweze kupata elimu zaidi na ikiwezekana msaada wa kukusaidia ima matatizo haya tunayozungumza au mengine yanayokuzunguka, unaweza kuwasiliana nasi kwa namba zifuatazo. Tupigie kwa namba 0747 800 700, au unaweza kutupigia kwa namba ya 0748 800 400. Namba yetu nyingine ni 07 10 400 200 na namba ya mwisho ni 07 64 11 16 16. Ukipiga namba hizi zitakupa uelekeo mzuri na unaweza kupokelewa na wahudumu wetu ili waweze kukuelekeza na kupata huduma. Na tuna vituo viwili vya huduma za tiba hizi.
Tunacho cha kwanza kiko Ilala Bungoni, barabara ya Sharif Shamba, nyumba nambari 3. Hii ni katika jiji la Dar es Salaam. Lakini mjini Mbeya tunapatikana Mwambene Pipeline, kituo cha bajaji kinachojulikana kama Car Wash, ambako ukifika hapo utapata huduma, na kama umekanganyika juu ya kuelewa maeneo haya, si vibaya ukapiga namba nilizozitaja kabla. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu, ikiwa umekumbwa na nguvu za giza ama za mashaitani au za uchawi au za hasadi, haya ninayoyasema ni moja kati ya vitu vinaweza kukutokea, na hii ni ushahidi kwamba wewe sasa umeshasibiwa na matatizo hayo na yameshakupata barabara. Miongoni mwa hivyo ni pamoja na kuzuia kupata kazi. Kuzuia kupata kazi. Kuna baadhi ya wanadamu wanatafuta kazi, wana elimu nzuri, wana visomo vizuri, vyeti vyao viko sawa, wana uzoefu. Huenda wewe ni mfanyakazi unatamani kazi ya udereva, una vyeti vizuri. Huenda wewe umesomea mambo ya biashara, umesomea mambo ya management, umesomea kadha wa kadha, elimu unayo, digrii zina kutosha, lakini kwa bahati mbaya sana wewe kupata kazi kwako ni kazi, kama ilivyo kudumu na kazi kwako ni kazi. Nini siri iliyojificha katika hili? Wako baadhi ya watu katika maisha yao, kila wanavyojitahidi kutafuta kazi, basi vyanzo vya kupatia kazi kwao vimekuwa vigumu, haviwezekani, na wamekuwa na shida nyingi za kuzuia kupata kazi. Sababu na dalili ya nne inaweza kuthibitisha kwamba wewe una vifungo vya nguvu za giza katika maisha yako ni kukuzuia kizazi kwa mwanadamu au mwanamke kuzuiwa kupata kizazi. Kuna baadhi ya watu wamekumbwa na nguvu za mashetani na wamewafunga vizazi vyao, na baadhi ya wanawake hawawezi kupata mimba hata kwa bahati mbaya. Anakwenda hospitali kufanya vipimo, anakwenda kwa daktari, anafanyiwa ultrasound, hormone imbalance. Kila anachojaribu kukipima, mashine zinaonekana yuko okay, hana shida yoyote, hana maradhi yoyote, kila kitu, mayai yanapevuka vizuri, lakini yeye changamoto yake ni kushika mimba. Hawezi kupata mimba hata kwa bahati mbaya. Ameshatumia mizizi, ameshatumia dawa za kila aina, lakini hashiki mimba. Lakini ukiachilia mbali kuzuiwa kwa mimba au kizazi kupatikana kwa mtoto, kitu kingine kinaweza kuzuiwa kwa mtu mwenye nguvu za giza ni pale anapokuwa na uzuivu wa swala zima la kupata mtoto. Kuna baadhi ya watu mimba anashika kabisa, haina tabu, lakini akipima wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu pale anaonekana pregnancy inasoma yuko positive, yani ameconceive, ana mimba, haina shida kabisa, na wanakubaliana kwamba ana mimba. Baada ya miezi miwili mitatu, akienda kwenye ultrasound, mashine inasoma hana mimba, ila ana uvimbe mdogo wa sentimita 3, 4, 5. Yaani unajiuliza swali, mwanzoni ilikuwa mimba, sasa hivi ni uvimbe na mimba hana. Swali linakuja, mimba ilipotea wapi? Kwa nini ilisomwa positive? Mbona alionekana ameshashika na sasa mimba hana? Hizi ni dalili za kuwa na nguvu za giza. Wengine ni yule ambaye anashika mimba, inasoma positive na baadaye pregi inasoma kweli ipo, ultrasound inaonyesha mimba ipo, lakini mimba hiyo itadumu chini ya miezi 7. Kuanzia wiki 3 mpaka miezi 7 mimba hiyo inaweza kutoka. Yanaweza kutoka chini ya miezi 4 ikatoka mabonge mabonge ya damu, na wakati mwingine mtokaji wa mimba iko ishara anaipata usiku, anaweza kuota damu, anaweza kuota mtu anamchoma kisu tumboni, anaweza kuota mtu anamtia mkono ukeni, anaweza kuota mtu anaanguka, anaweza kuota chochote, lakini matokeo ya ndoto yake yanachofanya ni mimba hiyo kuharibika bila ya sababu yoyote, na hapo anakuwa kapoteza mimba yake. Mwingine mimba inavuka angalau hiyo miezi 4, inakuwa mtoto anatimia katika mwili, anatimia katika tumbo la mama, Anaanza hata kupuliziwa roho, mimba inaanza kucheza, mtoto anaanza kucheza tumboni, lakini mimba hiyo hatoizaa. Ataizaa imekufa baada ya miezi 5 au 4 au 6 au 7, 8 na kadhalika. Ikinusuru sana, basi atakufa siku ya kuzaa huyo mtoto. Siku tu anapata uchungu, anataka kwenda leba, akichelewa dakika zake kadhaa, akifika leba mtoto amekufa, mapigo yamesimama, wanamtia maji ya uchungu, anazaa mtoto, lakini hakuna mtoto, anakuwa hayuko hai. Hii ni dalili katika dalili kwamba wewe umefungwa nguvu za giza katika mfumo wa kizazi. Ili kutatua changamoto hii, unatakiwa kushiriki na sisi katika dua kubwa inayokwenda kufanyika siku ya tarehe 13 na siku ya tarehe 12 mwezi huu wa 10, tarehe 12 na tarehe 13 mwezi huu wa 10, saa 2 asubuhi hadi saa 7 za mchana katika viwanja vya taasisi ya Islaah Islamic Dua Center vinavyopatikana jijini Mbeya. Dua hii itakuwa ni bure kwa watu wote watakaoshiriki dua hii. Wakristo, Waislamu, haichagui. Maombi ya kumuomba Mungu na tiba ya kumuomba Mungu huwa hazichagui imani, hazichagui dini. Kwa hiyo tunakwenda kukuandalia na kukuletea dua kubwa ya aina yake itakayofanyika tarehe 12 na tarehe 13 mwezi huu wa 10 mwaka 2024. Dua itafanyika Mwambene, maeneo ya Pipeline, katika kituo cha bajaji kinachojulikana kama kituo cha Car Wash. Wewe ni kujiandaa na kufika katika dua hii ambayo itakuwa ni bure kabisa. Sasa ikiwa unataka maelekezo vipi utafika katika dua hii na vipi utapata mawasiliano yetu ya kufika katika dua hii, naomba andika namba zifuatazo ili kujipanga na kujiandaa kwa kuibeba familia yako, watoto wako, mke wako, mume wako, ndugu zako na watu wote ambao unahisi wanahitaji msaada wa nguvu ya ziada ya Mungu katika kutatua changamoto zinazowazunguka. Basi piga namba hizo ili kushiriki pamoja nasi. Namba zetu ni 0 747 800 700. Namba yetu nyingine ni 07 48 800 400. Namba nyingine ya tatu ni 0710 400 200. Na namba ya mwisho ya kuwasiliana nasi ni 0764 11 16 16. Ukipiga namba hii basi utakuwa umefanikiwa kufika katika kituo chetu na utapewa maelekezo namna ya kufika. Kumbuka shughuli maalum, jambo maalum ambalo ndio limenileta hapa studio kuzungumza na wewe, jambo la dua kubwa, dua ya Fathul Jasadi itakayokwenda kufungua maisha yako na maisha uliyoyakatia tamaa katika maisha yako. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu, kwa kawaida mwanadamu anapokumbwa na nguvu za giza, ima za uchawi au zinazotokana na majini wachafu au zinazotokana na sababu za hasadi, mara nyingi pia huwa zinaharibu uchumi. Watu wengi wamekuwa na shida ya kuharibikiwa na uchumi, ama kuwa mhusika au kuwa na hali mbaya ya kimafanikio. Kwa kawaida, baadhi ya watu ambao wamefungwa kiuchumi, mara nyingi huwa kila analojaribu katika uchumi huwa halifanikiwi. Dalili za wewe kwamba umefungwa na nguvu za giza katika maisha yako na uchumi wako umeharibiwa ni kwamba kwanza kabisa kila kinachoitwa mafanikio katika uchumi hakitafanikiwa. Kwa mfano, Mtu aliyefungwa na vifungo vya nguvu za giza katika mlango wa uchumi, mara nyingi kama atakuwa anajaribu kufanya chochote kutafuta maisha yake, basi mpango huo wa utafutaji uchumi hautafanikiwa. Yaani biashara ile ile mtu mwingine anayoifanya ambayo ameanza kwa mtaji wa 100,000 na wewe unataka kwenda kuifanya, basi huwezi kufanikiwa. Kama ni karanga ukijaribu wenzako watafanikiwa, wewe utaferi. Kama ni samaki ukijaribu wenzako watafanikiwa, wewe utaferi. Kama ni mazao wenzako wakijaribu wakifanya watafanikiwa, wewe utaferi. Kama ni nguo wenzako wakifanya biashara ya nguo watafanikiwa, wewe utaferi. Kama ni biashara ya shughuli za kilimo, basi wenzako wakifanya watafanikiwa, wewe utaferi. Biashara yoyote utakayojaribu kufanya, liwe duka, genge na kadhalika, ambayo wenzako wanafanya na wanafanikiwa, basi wewe hata kama utaweka biashara yako katika mtaa ule ule, eneo lile lile, na utapunguza gharama za kupatikana kwa bidhaa yako, basi wewe utakuwa wa mwisho kupata angalau hicho chakula cha bahati mbaya, au utaferi kabisa, msingi utakufa na biashara itaharibika. Kwa nini watu wengi wanaferi katika biashara zao? Kwa nini watu wengi wanaharibikiwa katika biashara na njia mbalimbali za kutafuta maisha hazifanikiwi? Kwa sababu wana vifungo na wanahitaji msaada. Na nikwambie tu, msaada ni kushiriki katika dua ya tarehe 12 na dua ya tarehe 13 mwezi wa 10 katika jiji la Mbeya. Nitakueleza vipi utafika katika dua hii. Pia watu walioathirika na nguvu za giza wanaweza kujikuta wanaharibikiwa mlango wa ahadi. Kuna baadhi ya watu wamekuwa na shida katika mlango wa ahadi. Kila kinachopangwa na kufanywa kwenye mlango wa ahadi hakifanikiwi. Kwa mfano, ukiwa hai alafu ikawa unahitaji msaada, labda wa kupatiwa kazi, labda kupatiwa mtaji wa biashara au kusaidiwa msaada wowote, basi yeyote ambaye ana uwezo wa kukusaidia atakuwa ni mtu mwenye kukupa ahadi zisizotekelezeka. Katika maisha yako ukiona ahadi 10 zinatekelezeka, 2, 7 haziwi, 8 haziwi, 2 chini ya kiwango, jua wewe una vifungo katika mlango wa ahadi. Na hii hata baadhi ya wadada, mara nyingi unaweza kupata mchumba akaleta mpaka barua, lakini wallahi kukuoa ndo kipengele. Huwezi kuolewa kwa sababu mlango wa ahadi kwako umefunga. Mtu anatamani kukuoa lakini mlango wa ahadi umegoma. Kaka yako, ndugu yako anafanya kazi shirika fulani, ana uwezo wa kukusaidia kupata kazi, ataishia kukuambia mjomba, subiri na subiri na subiri na subiri. Utaendelea kusubiri kupata kazi kwenye ofisi ya mjomba wako na marafiki wa mjomba wako mpaka unazeeka. Hakuna atakayekupa kazi. Wewe maisha yako yatakuwa ni ya kusubiri tu. Kana kwamba hiyo haitoshi, kama inatokea wewe unaumwa, una maradhi, alafu unahitaji fedha kwa ajili ya msaada, basi watu wataona tabu kukuchangia hata 200,000 tu ya kutatua changamoto za maradhi yako. Unaweza ukakuta watu wanasema fulani kazoea kuumwa, ye kila siku ni kuomba misaada ya kuumwa tu, kila siku ye ni kuomba misaada ya kusaidiwa ya kuumwa tu, mimi sina pesa bwana. Ujue mlango wa ahadi umefungwa, na unaweza kujikuta maradhi haya unayonyimwa msaada wa kupata matibabu kutoka kwa ndugu zako kwa kuchangiwa fedha 200,000 tu, unaweza kuwa ndiyo sababu ya Mwenyezi Mungu kuuchukua uhai wako na roho yako na ukafariki dunia. Lakini cha kusikitisha, mlango huu unapokuwa umefungika, siku utakapokufa tu mlango huu unafunguka na mlango wa ahadi unabaki salama. Nini kinatokea? Wewe ambaye ndiyo umekufa baada ya mlango wako wa ahadi kufunga, wewe kuanzia siku hiyo utakuwa mtu mwingine. Wewe utakuwa mtu wa tofauti. Wewe utakuwa mtu sio wa kawaida. Wale wale ambao waligoma kukupa fedha za kupata tiba ya maradhi sio zidi 200,000, ambao walishindwa kukupatia 200,000, sasa watakwenda kugawana majukumu ya kuzika mwili wa marehemu. Yaani itafikia mahali kuna mtu atatoa gari kwa milioni 2 kupeleka maiti kijijini, hali ya kuwa alikuwa na uwezo wa kukusaidia 200,000 ya pamoja utibiwe.
Kuna watu watatoa viroba vya mchele vya kulisha msiba, kuna watu watanunua mafuta ya kulisha msiba, kuna watu watanunua sanda na suti za gharama, lakini hawakuwa tayari kukusaidia wakati unaumwa. 250,000 tu ambayo ingekuponya na maradhi, ila sasa umekufa, kila mtu yuko tayari kukutolea kile alichonacho, na wengine hata kutoa fedha, magari na kadhalika. Ukiona mlango wako wa ahadi unakataa, ukiona mlango wako wa ahadi kila unachojaribu kufanya hakifanikiwi, basi wewe jitambue kwamba umefungwa katika nguvu za giza, ima kichawi, au umefungwa kwa njia ya majini wachafu, au umefungwa kutokana na tatizo la hasadi katika maisha yako. Ili kuondokana na changamoto hiyo, sisi tumeamua kukuletea dua maalum, dua ya Fathul Jasadi, dua ya kufungua kiwiliwili, dua ya kufungua changamoto zinazokuzunguka. Dua hii itafanyika Mbeya mjini siku ya tarehe 12 na tarehe 13 mwezi wa 10 2024, kuanzia majira ya saa 2 asubuhi hadi majira ya saa 7 za mchana. Dua hii ni bure kwa watu wote wa dini zote, jinsia zote, umri wote. Dua hii ni bure kwa watu wa dini zote, jinsia zote, umri wote, makabila yote, kutoka popote. Dua hii ni bure. Dua hii ya Fathul Jasadi imethibitika na wataalamu wa tiba za magonjwa yasiyokuwa ya kibiolojia kwamba ina uwezo wa kufungua tatizo lolote linalomzunguka mwanadamu na akapata ufumbuzi mara baada ya kushiriki katika dua hii. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wetu wa kipindi cha Kliniki Nyumbani Kwako, ikiwa dalili nilizozitaja unazo, basi wewe ni miongoni mwa watu ambao unahitajika kufika katika dua yetu hii, dua ya Fathul Jasadi, dua itakayofanyika katika jiji la Mbeya. Kumbuka dua hii ni dua ya aina yake, na tumeweka utaratibu kwa wale ambao wanatoka maeneo ya mbali na wanatamani kupata mahala pa kulala asubuhi kabla ya dua waamkie pale, basi safiri mapema, eneo letu liko sawa, tutaandaa matenti mapema, mahala pa kulala pale pale patakuwepo. Kikubwa tu beba kitu cha kukustiri na baridi, kama inavyofahamika katika jiji la Mbeya kuna ubaridi sana, hivyo beba kitu cha kukuzuia na baridi, utalala pale hata kama ni siku mbili kabla ya dua, mpaka dua hii itakayofanyika siku ya tarehe 12 na 13 ambazo tutaendelea kuwa pale. Kwa wale ambao wametoka mbali hawawezi kwenda na kurudi, basi siku zote mbili tutalala pale pale ili kuhakikisha unakuwa salama salmini biidhnillahi taala. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi cha Kliniki Nyumbani Kwako, mara nyingi watu wengi ambao wamepatwa na nguvu za giza zinazosababishwa na hasadi, uchawi au majini, baadhi yao wamepata tatizo la kuporomoka kiuchumi. Hapa nazungumzia mtu ambaye tayari anacho. Yawezekana wewe ulikuwa mfanya biashara mkubwa au mchimbaji wa madini au umefanya biashara kadha wa kadha, na Mwenyezi Mungu akafungua miradi ikawa sawa, ukawa na uchumi fulani hivi, maisha yakawa mazuri, ukamiliki labda magari, majumba, apartment na kadhalika. Lakini from nowhere ukaanza kupata matatizo, na zile fedha na uchumi uliokuwa nao ukawa umeanza kuteremka taratibu, kushuka taratibu, kupungua taratibu. Ulikuwa na nyumba 10 ushauza, sasa una 2 au 3. Ulikuwa na nyumba 3, sasa ushauza, umebaki na 1. Ulikuwa na magari 5 6, sasa una kigari kimoja. Tena tieni maji, tieni maji, kikikosa petroli kinaweza kuzimika hata juu ya mlima, au kikakuzimikia mlangoni kikagoma hata kutoka. Inawezekana wewe ulikuwa na hoteli, ulikuwa na biashara kadha wa kadha, lakini unajiona unazidi kuporomoka, unazidi kushuka, au tayari umeshashuka. Au uko nyuma ulikuwa na utajiri mzuri, una mali nyingi. Baadhi ya watu walikuwa wakikuona wanasema fulani uchumi ni mzuri bwana, fulani maisha yake yamekaa sawa. Lakini sasa wewe ambaye ulikuwa unawasaidia watu shida zao mbalimbali za kiuchumi, wewe ndio unakwenda kuwaomba nauli za daladala, wewe ndio unakwenda kuwaomba pesa za chakula, wewe ndio unakwenda kuwaomba pesa za kitoweo, wewe ndio unakwenda kuomba Za kurudisha katika miradi yako ili iende, na bahati mbaya hata wakikuazima ukirudisha katika mradi ule, mradi unafeli, unakufa na unapoteza. Wewe yawezekana umefungwa na nguvu ya giza. Wewe yawezekana umesibiwa na jini mchafu. Wewe yawezekana umesibiwa na tatizo la hasadi katika maisha yako. Naomba nikuambie wewe unayesumbuliwa na haya, wewe unahitaji msaada. Na inawezekana wewe ni mchimbaji wa madini, umejaribu kuchimba madini, umewekeza katika madini, lakini umepoteza fedha zako bila ya sababu za msingi. Yaani huna unachokipata japo umejaribu kuwekeza katika swala zima la uchimbaji wa madini, lakini umepoteza fedha yako na hakuna faida yoyote unayoipata. Haya, yawezekana wewe umefungwa na nguvu za giza zinazotokana na shetani, uchawi ama hasadi. Ukijiona una dalili hizi nilizozisema katika kutafuta maisha, ulikuwa juu na sasa umeshuka, uko chini na hali yako imekuwa duni, wewe unahitaji msaada, wewe unahitaji kusaidiwa, na namna ya kukusaidia moja kati ya mawili: ima kushiriki katika dua maalum, dua ya Fathul Jasadi itakayofanyika tarehe 22, amini tarehe 12 na tarehe 13 mwezi wa 10 2024, tarehe 12 na tarehe 13 mwezi wa 10 2024, saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana katika kituo chetu cha Islaah Islamic Dua Center kinachopatikana katika jiji la Mbeya. Ukiweza kufika hapa, basi tutakusaidia kutatua changamoto hizo, ima kwa kushiriki kwenye dua hii au kushiriki katika huduma za private. Tuna utaratibu wa kutatua changamoto hizo, na watafiti wa matibabu ya magonjwa yasiyokuwa ya kibiolojia, matatizo na shida zinazowakabili wanadamu, yani watafiti wa dua wa tiba asili na dua za kufungua mambo, wamekubaliana dua hii ya Fathul Jasadi ni dua mujarabu sana, ni dua yenye uwezo mkubwa wa kutatua changamoto zako wakati wowote. Na ikikupendeza, shiriki nasi tarehe 12 na tarehe 13 saa 2 asubuhi, na muda ni wewe kujitayarisha na kufika pale mapema. Na kwa wale wanaotoka mbali, tumeweka utaratibu wa kulala pale pale eneo la tukio, hakuna gharama yoyote. Utalala pale pale eneo la tukio, hakuna gharama yoyote. Kimsingi, jaribu tu kuchukua kitu cha kuhifadhi na baridi ili kuweza kushiriki nasi katika jambo hili kubwa kabisa la ambalo litakusaidia kufikia mafanikio. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu wa kipindi cha Kliniki Nyumbani Kwako, jambo jingine ambalo linaweza kukuthibitishia kwamba wewe umeshaingia kwenye mitego ya shetani na ushapigwa nguvu za giza, hasadi imekukamata na mambo yako yamezidi kuharibika, ni pesa kutokukaa mkononi. Ni pesa kutokukaa mkononi. Kuna baadhi ya watu wameshatafuta pesa au wanatafuta pesa, wana vyanzo vya kutafuta pesa na wanapata pesa, lakini shida yao pesa haikai mkononi. Pesa haiwaletei mabadiliko. Pesa haiwasaidii kwa namna yoyote ile kufanya maendeleo katika maisha yao. Unaweza kuwa mfanyakazi, unalipwa milioni 1, milioni 2 kwa mwezi, 500,000, 600,000 kwa mwezi, lakini huna hata kibanda wala kiwanja wala chumba cha kuegesha ubavu wako. Mwaka wa 10 uko kwenye kazi, mshahara mkubwa unapata, lakini maisha yako ni duni, wewe na madeni, madeni na wewe. Yaani pesa ukipokea tarehe 26, tarehe 5, tarehe 6 madeni yanaanza. Jua wewe umefungwa na nguvu za giza, unahitaji msaada wa dua, njoo tukusaidie. Lakini kama hilo halitoshi, mwingine anafanya biashara ama anafanya kazi, anashika pesa inakuwa mkononi. Mawazo mazuri ya kusaidia pesa hii kufanya mambo mazuri anayapata pale anapokuwa pesa hana. Yaani akiwa hana pesa mkononi, hapo ndo anawaza, nikipata milioni nitanunua kiwanja, nikipata milioni 500,000 nitafyatua tofali, nikipata 200,000 nitanunua mifuko ya simenti, nikipata 700,000 nitanunua nondo. Yaani anahesabu kazi chora kabla ya pesa kuzipata, kila kitu anakiona kinawezekana, lakini ngoja azipate, yanakuja matumizi hata yalipotokea hayajui.
Anatumia bila hata ya kufikiria mipango gani alipanga. Baya zaidi, anaweza kujikuta matatizo ndiyo yatapiga foleni na hodi katika mwili wa nyumba yake, kwa watoto wake, katika familia yake, kwa wazazi wake, kwa ndugu zake, mpaka pesa ziishe. Hapo tena ndiyo matatizo yamepumua, na yenyewe anaona huyu sasa hana kitu, matatizo yamekaa pembeni. Ukijiona una dalili hizi katika mlango wako wa utafutaji kwamba wewe kila unapopata pesa matumizi ndiyo yanajitokeza, ndiyo hali ya uchumi matatizo ya kutumia uchumi ndiyo yanakuja, na nguvu za kutumia uchumi ndio zinakuja, jua wewe una vifungo, wewe unahitaji msaada, na msaada bora na wa uhakika kushiriki nasi katika dua kubwa, dua maalum, dua ya Fathul Jasadi ambayo itafanyika Mbeya mjini katika eneo la Mwambene Pipeline biidhnillahi taala, kituo cha bajaji kinachojulikana kama kituo cha Car Wash. Na ikiwa unakanganyika, unataka msaada zaidi, kupata maelekezo jinsi ya kufika eneo hili na kupata huduma zetu katika kituo hiki, basi unaweza kutupigia kwa namba za simu zifuatazo. Wasiliana nasi kwa namba za simu zifuatazo: 0747 800 700, au tupigie namba 0748 800 400, au unaweza kutupigia pia kwa namba 0710 400 200. Na namba ya mwisho unaweza kutupigia kwa namba 0764 11 16 16. Ukipiga namba hizi bila shaka utakuwa tayari umefanikiwa kupata mawasiliano yetu na kufika katika eneo la matukio au la huduma, na utafanikiwa. Lakini dalili nyingine ya kwamba wewe umekumbwa na nguvu za giza, umepigwa na uchawi, hasadi au vifungo katika maisha yako au majini wachafu, dalili nyingine ni kuwa unachukiwa na watu bila ya sababu. Kuna watu katika maisha yao wao wanachukiwa na watu bila ya sababu. Kila anachokijaribu watu wanamchukia bila ya sababu. Dalili nyingine ni kukata tamaa katika kupata matumaini ya kusaidika. Yaani kunafikia mahali wewe una matatizo, unahitaji msaada, lakini moyo na nafsi vinakata tamaa. Yaani huamini kama unaweza kupata msaada, huamini kama unaweza kupona, wewe unaona kwamba haiwezekani, unakata tamaa katika maisha yako. Ukijiona wewe una tabia ya kuchukiwa na watu kila bila ya sababu, na unakuwa na hali ya kukata tamaa bila ya sababu katika kuelekea kuyafanya mambo mbalimbali, unafunga matumaini, unaona haiwezekani, basi jitambue kwamba wewe umepatwa na hasadi, wewe umefungwa na nguvu za giza. Njia ya kufanya ni kuingia katika dua hii. Jitahidi kuingia katika dua hii, dua maalum, dua ya Fathul Jasadi, ambayo dua hii itafanyika siku ya tarehe 12 na siku ya tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2024. Muda ni saa 2 asubuhi hadi saa 7 za mchana. Lakini sambamba na dua hii, kwa wale ambao wataonekana wana matatizo makubwa zaidi na wanahitaji kung'arisha nyota zao na baada ya kuondoa makorokoro katika mwili na kuufanya mwili kuwa salama na kuufanya mwili kuwa msafi, vifungo vyote kukutoka, sasa tunakuletea zawadi maalum sambamba na dua hii. Zawadi gani? Tunakuletea mafuta ya silver oil, mafuta yanayotokana na mti fedha, sio mwosha fedha, nisikilize vizuri, mafuta yanayotokana na mti unaoitwa silver tree ama mti fedha, sio muosha fedha. Mti huu haupatikani hapa katika nchi yetu ya Tanzania, wala haupo katika maduka ya dawa asili. Haya ni mafuta maalumu ambayo ili uyapate utayapata tu kituoni kwetu Islaah Islamic Dua Center.
katika vituo vyetu vilivyoenea maeneo mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Silver oil ndiyo dawa maalumu inayokwendana na dua hii, na mafuta haya silver oil yanafanya maajabu makubwa sana mtu anapoyatumia. Yana uwezo wa kutibu magonjwa ya kibiolojia na magonjwa yasiyokuwa ya kibiolojia. Mafuta haya yanasaidia kutengeneza mvuto, mafuta haya yanasaidia kurudisha heshima, mafuta haya yanasaidia kuondoa nuksi, mafuta haya yanasaidia kuondoa mikosi, mafuta haya yanasaidia kufungua vifungo, mafuta haya yanasaidia kuondoa balaa, mafuta haya yanamrudisha mpenzi aliyepotea, mafuta haya yanamrudisha mtu aliyekimbia na kupotea kwa muda mrefu bila kujulikana yuko wapi. Mafuta haya yanaondoa majini mahaba, mafuta haya yanaondoa majini wa kichawi, mafuta haya yanaondoa aina zote za uchawi tumboni. Ukitumia mafuta haya, hata kama ulikuwa umekula uchawi miaka 10 iliyopita, uchawi huo utautapika na mwili utakuwa salama. Lakini mafuta haya pia unapoyatumia kwa lengo la kuondoa nuksi na mikosi na giza katika maisha yako, mafuta haya yana uwezo mkubwa wa kukuondosha nuksi, mikosi, vifungo na giza katika mwili wako. Lakini mafuta haya si hilo tu. Mafuta haya pia yana uwezo mkubwa wa kukusaidia kurejesha mapenzi kwa watu waliokuchukia. Wewe ambaye unachukiwa chukiwa bila sababu, watu wanakuchukia bila sababu, mafuta haya yana uwezo mkubwa wa kurejesha mapenzi, ima kwa mume au kwa mtoto au jamii inayokuzunguka. Mafuta haya yanaleta mvuto katika biashara. Ikiwa wewe unafanya biashara haziendi, kila unapojaribu biashara haifanikiwi, kila unachofanya kwenye biashara haina mvuto, mafuta haya yatakuongezea wateja, yatakupa mvuto. Mafuta haya yanakomesha chuma ulete kwa wale ambao wanafanya biashara au wanaweka fedha zao ndani, pesa zinapotea bila habari, hajui imekwenda wapi. Mafuta haya yana uwezo wa kukomesha chuma ulete na kuzuia pesa zako zisipotee. Mafuta haya yanafanya vitu vingi ambavyo ikikupendeza ukayatumia, ndipo utaona ukubwa, uwezo na kadari ya Mwenyezi Mungu ilivyo katika mti huu unaoitwa silver oil. Lakini mafuta haya yanakinga nyumba dhidi ya viumbe wabaya kama majini na wachawi. Mafuta haya yanaondoa vitu vibaya katika biashara. Mafuta haya yatakusaidia wewe kukukinga na vitu vibaya visikupate. Anayepaka mafuta haya hawezi kukumbwa na vitu vibaya katika maisha yake. Hii ndiyo siri iliyojificha katika mafuta yanayoitwa silver oil, ambayo mafuta haya pia yatazinduliwa siku hiyo hiyo ya tarehe 12 na tarehe 13 katika jiji la Mbeya kwa gharama ya sadaka ndogo kabisa ya shilingi 10,000 tu. Unayakosaje mafuta yenye thamani kubwa kama haya? Ni matumaini yangu utajiandaa na sadaka yako, utamnunulia mwanao, utajinunulia mwenyewe na familia yote mtayatumia mafuta haya ili kupata faida zaidi. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, kumbuka kuhudhuria katika dua hii ni bure kwa watu wote wa dini zote. Na ikiwa unataka maelezo zaidi ili kuweza kuwasiliana nasi na kupata maelekezo ya kufika kwenye dua hii na uzinduzi wa mafuta haya, tupigie simu namba 0747 800 700 au tupigie namba 0748 800 400. Namba yetu nyingine ni 07 10 400 200 na namba ya mwisho ni 0764 11 16 16. Mpenzi msikilizaji wangu, ni matumaini yangu umefurahia maelezo haya na utajiandaa wewe na watu wengine unaowapenda kushiriki katika dua hii. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.